Hello, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo nitawaonyesha jinsi ya kupika keki ya zebra. Taanza kwa kuandaa sufuria letu kwa ajili ya kuokea. Na mahitaji yetu ndo kama ifuatavyo. Tuna unga vikombe 2, maziwa natumia robo kikombe, mayai 4, sukari vijiko 6, unaweza ukaongeza kama utapenda, mafuta vijiko 5. Hapa nina Blue Band nimetumia vijiko 2 vikubwa, na vanilla essence natumia kijiko kimoja kidogo. Cocoa powder natumia vijiko 3 vikubwa, na baking powder kijiko kimoja kidogo. Kwenye bakuli letu la kuchanganyia tutaanza kwa kuweka Blue Band. Tutaweka sukari, unaweza ukatumia ya unga pia kama unayo. Tutaanza kwa kuchanganya Blue Band na sukari mpaka sukari ilainike. Hapo imeshalainika vizuri. Taendelea na hatua nyingine. Tutaweka mayai moja moja, kisha changanya vizuri, ndio tutaweka lingine. Taweka la pili. Tamalizia na kuendelea kukoroga. Taweka mafuta. Taendelea kukoroga. Tutaweka baking powder na kuanza kuchuja unga wetu. Tutaweka nusu kwanza. Tachanganya vizuri taratibu.
Mpaka utakapoona madonge yote yameisha. Tutaweka maziwa, nayo tutaweka yote, tutaweka kidogo kwanza. Taendelea kukoroga mpaka mchanganyiko wetu uwe mlaini, usiwe na madonge kama hivyo. Tutaweka vanilla essence, koroga vizuri. Hapo mchanganyiko wetu upo tayari, tutauweka pembeni. Kwenye maziwa yaliyobakia, tutachukua chujio na kuchuja kokoa. Taikoroga na kuichanganya vizuri mpaka ifanye paste laini kama hivyo. Tachukua mabakuli mawili na kugawa mchanganyiko wetu sawa sawa. Baada ya hapo, tutachukua paste yetu ya koko na kuchanganya kwenye bakuli moja lenye vanilla. Tachanganya vizuri mpaka yote iwe dark. Hapo ipo tayari, mmoja tutauacha mweupe kama ulivyo. Tachukua vijiko viwili vyenye kipimo sawa sawa kwa ajili ya kuchotea. Tutachukua baking tin yetu, tutaipaka mafuta na kuinyunyuzia unga. Tutaanza kuweka unga wetu kwenye sufuria. Chota kijiko kimoja cha vanilla. Tutachota pia kijiko sawa sawa cha chocolate na kuweka. Taendelea hivyo hivyo, nachukua vanilla kijiko kimoja. Hakikisha unapomimina unaanzia katikati, huko kwengine itasambaa yenyewe.
Taendelea hivyo hivyo mpaka tumalize kuweka unga wetu wote. Hapo upo tayari. Tachukua stiki na kuanza kuchora ua. Naanzia mwisho na kuleta katikati taratibu kama hivyo. Mwisho naileta katikati. Hapo ipo tayari kwa kuoka. Tutaiweka kwenye sufuria letu ambalo tuliliandaa mwanzo, limeshapata moto vizuri. Tutaifunika na kuiacha iive kwa dakika 45. Hakikisha moto wako sio mkali sana. Hapo keki yetu ipo tayari. Asanteni sana kwa kuiangalia video hii. Kama umeipenda usahau kulike, comment pamoja na kusubscribe. Pia usahau kubonyeza alama ya kengele.